Kameramani tuondoke. Kameramani tuondoke, kameramani. Wa kameramani tuondoke bana, hamna, hatuna muda wa kusubiri hapo.
Sasa hivi nampigia simu yule jamaa ambaye ni mpenzi wa pili wa dada yule ambaye anaitwa Kendi. Nilihangaika juu chini kupata namba yake. Nilihangaika sana pale kwa wapangaji wenzake pale ndani mpaka nikaipata namba yake. Nampigia. Inawezekana kidogo maongezi yetu mwenyewe yasiwe mazuri, lakini jitahidi tu kutulia mtazamaji, na mimi ninachokitaka kukijua tutakipata, tutajitahidi kumtuliza. Lakini wakati unaendelea kuangalia, make sure una subscribe to my YouTube channel. Nampigia jamaa, niliambia jina yake anaitwa nani hivi cameraman, mshikaji jina yake? Danta. Danta. Danta Donta. Donta. Jamaa anaitwa Donta. Nampigia hapa, namba yake nilipewa. Tuombe tu Mungu apokee simu. Akishapokea simu tuna machache ya kujua pia kutoka kwake. Ilikuwaje? Mbona kama kuna issue alikuwa anaijua mpaka akafika eneo la tukio? Kama anajua ni ilikuwaje kuwaje mpaka akafika pale, alitokea wapi, vitu kama hivyo. Namba yake hii hapo. Nampigia Donta kwenye line ya simu.
Hello?
Kiongozi inakuaje?
Wetu wewe.
Kwa hiyo mbona kama unaumwa?
Ah, si vizuri tu, nipo nimetulia tu nyumbani.
Ah, pande zipi hizo?
Unaongea na nani? Kijichi, unaongea na nani?
Ah, bwana samahani, mimi naitwa Ivan 17.
Nani?
Ivan 17.
Oe, jaa udogo sana jaa wewe.
Jau kivipi?
Alafu nimekumind, yani hamjui tu jinsi nilivyokuwa nimewamind mimi. Yaani hamjui tu nyie mambo yenu hayo mmeoleta kiwaki sana hayo mambo.
Ah, sasa kaka, umesikia? Halo?
Unataka uniambie nini kusikiliza?
Kaka.
Nakusikiliza, unasemaje?
Bwana jamaa amenikatia simu lakini nampigia tena. Anasema ananisikiliza afa ananikatia simu tena. Kaka, mbona unanikatia simu kaka?
Eh? Ah, tunamchanganya tu. Unasemaje, ulikuwa shida gani?
Kuna jambo nilikuwa nahitaji kuongea na wewe ndugu yangu, samahani, naomba usinikatie simu. Na jambo la muhimu sana.
Jambo gani? Mimi naenda kwa jambo gani? Yes, msharidhika.
Yaani sasa umesikia kaka, sisi hapo unatulaumu kwa jambo gani?
Sasa hayo masimu nini alikuwa anampa na? Yes, ndio mke wangu ni hiyo midude ndio mpe ni au nani alikuwa anataka?
Sasa ndio maana sio sisi kaka, sio sisi. Sisi tulitumwa tu kupeleka lile jambo, na ndio hiki kitu ambacho kimefanya mimi nikupigie ili nikuelekeze vizuri, kwa sababu kijana mwenzangu.
Ni nani? Namba yangu umepata?
Namba yako kuna mdada amenipatia pale ambapo nyumbani kwenu pale mnapoishi. Nilienda leo mchana, kuna mdada nilimuomba sana anipe namba yako. Siwezi kumtaja lakini katika wapangaji wa pale pale nyumbani kwenu pale. Pale ambapo anaishi Kendi pale.
Sema ulikuwa shida gani?
Samahani mwanangu, mimi bwana nilienda pale sio kwamba mimi ndo nilikuwa nahusika. Mimi nilitumwa tu. Kwa hiyo mimi sikujua chochote kinachoendelea kaka. Kwa hiyo ukikasirika hivyo unakuwa unanihukumu bure, sina makosa yoyote. Mimi tu nitaka nijue tu unaendeleaje, lakini pia unaendeleaje na shemeji, vitu kama hivyo. Na kama kuna mambo hayajakaa sawa tujue.
Wewe kakutuma wewe uje uulize mimi naendeleaje. Uongo.
Hajanituma kaka. Mimi mwenyewe nimeamua kuja kukuuliza ili tujue kama kuna tatizo tunalisolve vipi, kwa sababu sisi ndo kama wasababishaji wa hayo matatizo. Kwa hiyo tujue tunalisolve vipi. Wewe kijana mwenzangu, umeona? Lakini pia lengo langu lingine kukuelezea issue nzima ilikuwaje, ingawa nadhani itakuwa unajua.
Mimi sijui chochote tu. Hapa naona mnanivuruga tu akili.
Sawa, wewe upo hapa na shemeji?
Mimi sipo naye, kila mtu saizi ana mpango wake. Yeye mwenyewe alikuwa amenitumia message
Message ilikuwa inasemaje?
kwamba mimi nimemharibia, mimi nimempotezea muda. Unajua nikwambie kitu bro,
Ndio mwanangu.
haya maisha afu tunaishi.
Ndio.
Na kama tunaishi tujue kuna wakati tunaishia.
Ndio.
Yaani huwezi amini, sina muda mrefu wa kukwamba sijui nikunyoshee story ipo hivi, naweza nikakwambia in short, afu mwenyewe ukawa umeelewa, afu ujue mshikaji mimi napambana vipi kuhusu.
Ndio.
Yaani
Kwanza umesikia kaka? Ni kweli yule mpenzi wako, maana watu wengi mara baada ya lile jambo walisema labda wewe umetumwa kuja kumharibia labda na ex wake au na mashoga zake. Yaani ni kweli wewe mpenzi wako, na kama ni wapenzi mna muda gani na hali ya mahusiano yenu ilikuwaje kabla ya lile tukio?
Brother,
Eh,
hivyo unaweza ukaamini mimi nikaja tu sehemu na pikipiki nikashuka kwenye pikipiki nikataka kuingia ndani, sikupajua nyumba ya nani, sijui nyumba ya nani. Yaani from nowhere tu nimpate mtu nimwambie nani mke wangu.
hapana, haiwezekani, na ndio maana nikaona nikuulize ndugu yangu.
Basi sawa, mimi na yule ndugu yangu amwite tu mtu shemeji from nowhere.
Yaani sasa basi ungenielezea kaka kwamba ni kweli mna mahusiano, na kama ndiyo kweli mna mahusiano, yani hali yenu ya mahusiano ilikuwaje kabla ya ile siku? Mlikuwa mna maugomvi au mlikuwa sawa?
Tulikuwa sawa, yaani kwenye maisha kuna kukwazana,
Eh,
lakini unakwazana mnapatana, mnakwazana mnapatana. Issue labda nikuelezee kwa ufupi. Umeona yule demu yule,
ndio.
mimi nilijua yule ndo atakuja kuwa mtu wangu, alafu nilijua kabisa huyu atakuwa mama mtu, kwa sababu hustle alizozipitia na hustle tulizozipitia zinafundisha kitu kwenye hatua za maisha.
Kwa hiyo siku ile ulikuwa unamuita mke wangu, ni kweli umemuoa au
Yule nimemtolea barua, nimemtolea mahali kaka. Sasa hapo bado nini? Kimila tushafunga ndoa hapo, inabidi tu kwamba imebidi jue, lakini nishatoa barua, barua ishachukuliwa. Ah, nishatoa mahali, mahali imepokelewa kaka. Kama mahali imepokelewa, huyo mtu anani
mke wako kweli kaka, mke wako?
sasa?
Hapo ilikuwa bado ndoa tu.
Na process na ndoa zilikuwa karibuni.
Kwa sasa labda vile vitu vilivyotokea pale yani ndo yani ilikuwaje kuwaje mpaka yani ikawa ulikuwa unatokea wapi? Yani ilikuwaje? Hebu nielezee hiyo kaka pia.
Mimi kwa jobu Kijiji, kwa sababu mimi ni producer
Ah, ni producer wa muziki.
na produce
Au producer wa nini?
music
Music.
video zote nina produce.
Ah.
Unaona?
Kwa hiyo ulikuwa
Hata hii issue ishatokea hata kwenye simu nishai kukuta meseji zake, lakini nikakausha. Unajua wanaume sio lazima kila kitu kitumbulie macho.
message za yule mwanaume ambaye alitutuma sisi au mwanaume mwingine
Si huyo hapo mnaosema mbabu, si mbabu.
ambaye yupo Dodoma?
Kumbe hata wewe unajua, kumbe hii issue hata wewe unaijua.
Ah, kaka mimi najua kwa sababu sisi mimi ni mtu ambaye natafutwa kupeleka surprise kaka. Kwa mimi nilikuwa
Sasa huyo mtu wewe unajuaje kama anakaa Dodoma?
najua na Dodoma kwa sababu Yesu ndo alitutuma sisi pale kaka kwenda. Na mtu tunapoongea naye wakati tunapokadiri tunapoongea naye lazima tujue anaishi wapi, tunapeleka zawadi wapi, si ndio hivyo kaka?
Basi ndo huyo mshikaji ana mwili mwili hivi, kapanda hivi hewani, ana mwili mwili.
Amepanda hewani na mwili ni mzee, lakini kama ulivyosema.
Kwa blaza wewe acha wanawake, sisi tuwafanyie nini hiyo aliziki. Yule demu yule kashawahi kuachwa kwenye shughuli, alikuwa ni mtu tu wa hivi vyakula wale, unajua wale watu wanaohudumia vyakula.
Yeah.
Yule demu mimi nimeenda kupiga kazi siku zangu za masherehe hizi hapa, nimeenda kupiga nikagomeana naye kule, huwa kama Mungu tu, nikasema mtu ndo huyu.
Ah,
Alikuwa hana hata pa kulala, mimi nikaposti, akaenda loji, akaenda akalala.
eh, ehe.
Umeona? Hii mdogo mdogo tukawa kwenye mahusiano hivi marafiki hivyo, mpaka hiyo biashara yake yenyewe hiyo ya vyakula hiyo unaoiona hiyo analiingia kwenye mashughuli.
Mm.
Ningekuwa kama ndo hela yangu nimewekeza kwenye masuala yangu haya ya production, ningekuwa ishafika mbali sana brother. Kufichi ningekuwa ishafika. Yaani najuta mpaka sasa hivi, yaani kama umenitolesha kidonda hivi.
Hamna kaka, sio hivyo. Kwa hapo yani wewe ulikuwa Kijichi kwenye shughuli zako ikawaje yani mpaka ukafika pale wakati yani ilikuwaje?
Ah.
Niambie tu kweli kaka. Maana mimi nina nia njema ya kukusaidia na kukuambia kila kitu kwenye ukweli.
Oh, ukiishi na watu vizuri
Eh,
hauwezi ukanyimwa kila kitu, hata watakunyima kula, lakini watashindwa kukunyima maneno.
ndio.
Umeona pale mimi pale home pale unavyoona kuna
Wewe ni unakaa pale au
hamna, nimempangia huwezi amini, nalipa 300,000
kwa mwezi?
kwa mwezi. Akapiga hesabu mimi mwanangu, kwa sababu ya vile sinajua wazazi hawataki tuishi wote pamoja, kwa Kipindi hiki tunajua sisi tena Wakristo,
Ehe. Eh, ndio. Ndio.
umeona. Kwa hiyo yeye akawa amekaa mazingira ya kule, mimi nimekaa mazingira ya huku. Mimi nimepanga ruti ya kawaida, mimi najua kule na baada ya muda tutakuja tutakaa wote fresh, umeona.
We ndio. Ndio.
Hasa nakuja kukuletea wazi kama hizi. Kuna mtu yupo hapo, kuna mdada fulani hivi classmate wangu nimesoma naye,
Ndio.
umeona, ilikuwa mida ya jioni kama kwenye saa 10 hivi, mimi nilikuwa ukumbini na Sabasaba, ni ukumbini Sabasaba
Kwenye harakati zako.
wakati zangu
Aha.
simu inaingia, wewe mi vipi fresh mwanangu, naona umeamua kumfanyia surprise na mtu surprise ya
Na nakwambia huyo mdada. Huyo mdada ambaye anaishi pale pale.
maeneo yale yale.
Ehe.
Umeona umemfanyia mtu surprise, yani kabla ya ndoa gari. Nikamwambia gari kivipi? Akaniambia naona range hapa white imepaki. Nikamwambia acha matano, kwa sababu tunajua maclassmate tunakuwa tunazinguana.
Mm.
Akaniambia kama unabisha ngoja mimi nikutumie kitu. Dakika 0 mimi natumiwa nyumbani picha.
Mm.
Ah, poa, sio kweli bwana.
Picha gani? Picha gani?
Nilitumiwa picha yule demu, wewe hapo tena, wewe mimi nakujua nakuonaga wewe.
Ndio.
Wewe yule demu si na nani yule mwingine pale, naona movement hata sikielewi. Nikasema hii sikute nikaa kweli au sio kweli, ngoja niende.
Ndio. Ndio.
Umeona, nafika pale nauliza nyinyi kistaarabu vipi? Yule demu ananiambia, namuuliza kwa mwanangu, da inauma kweli,
Ah, elezea tu kaka, usijali, ndo wanaume.
bado inauma, sikwambie mtu.
Ehe.
Pale eti mtu umemtolea mahali, umemtolea barua, alafu mtu ana yaani mbele kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya renti.
Eh, kaka, sababu ya renji.
Basi poa, mimi nimeamua ni move on bwana.
Kaka, umesikia? Kwa maana yake mchongo mzima wewe mpaka kuja pale ukatukuta sisi kwamba kuna mtu alikupa taarifa.
Picha kabisa nimeiona.
Alikutumia na picha tukiwa sisi tupo pale. Kwa hiyo ndo ukawahi kufika pale. Kwa hiyo ulikuwa unajua kila kitu kinachoendelea pale.
Mi pale nilikuwa sielewi mazingira yoyote, ila kutokana na ule bibie mambo anayofanya mi sinaona,
Mm. Mm.
umeona, mi naona.
Mm.
Alafu kitu kilichosababisha nianze kuamini kwa sababu mi simu yake nimeitrack. Kwa hiyo message zinavyokuja kule, zinavyoenda njia kule na huku mimi zinafanyaje,
Mm. Zinakuja.
nakuja.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa ule muda, alafu kuna simu zilivyokuwa zinaingia simu zake, naona kama sielewi,
Mm.
unaona. Alafu kingine mimi yule hakuniambia yupo mtaani, aliniambia ametoka.
Ambazo da, pole sana mwanangu. Kwa hiyo yule mwanao ulikuwa naye huko kwenye harakati au ulimshtua tu kwamba bwana twende?
Yule mwanangu nilichukua jana wangu yule, na
Ah.
sasa tunatiana fedhea hii.
Da, hamna mwanangu, pole sana. Kwa hiyo huyo mdada maana baada ya kupata taarifa na baada ya tukio kutokea, labda ulivyoongea naye tena akasemaje, au hujapata nafasi tena kuongea naye kumshukuru labda
Nimshukuru nani?
huyo mdada ambaye alikupa taarifa kwamba kuna watu kwa wameleta zawadi?
Huwezi amini, sasa hivi ndio unanikumbusha hapa, nimpigie simu niongee naye kwamba bwana ilitokea hivi na hivi, nimechanganyikiwa, yani sielewi.
Sasa umesikia nani Donta unaitwa Donta eh?
Donta maarifa
Basi nilikuwa naomba, kuna shida kama utojali unaweza kanisaidia namba ya huyo mdada.
unaitaka
Eh, nina shida nayo. Nataka nizungumze naye kidogo tu eh?
nataka usiharibu maisha ya watu, mara unataka uharibu maisha ya watu, watu wana familia zao.
Siharibu maisha ya watu. Yaani mimi
Na wewe wenyewe watu wa mitandao kama hivyo.
hapana kaka. Hamna hata si. Umesikia kaka? Siharibu maisha yake, yaani mimi nazungumza naye, nataka nizungumze naye tu kidogo. Nione yani kitu gani hiyo cha wema ambacho ulimfanyia mpaka akaamua kukutonya mchongo mzito kama huo.
Umeona sasa wewe mambo yako. Kwa hiyo kama alikuwa ex wangu na wewe unataka uyafumue, uongo.
Hapana. Unajua ni kaka, mimi lengo langu mimi jema. Unajua tuko na watu wengine wanazaniaga hivi vitu kama ni sio vitu vya kweli, ni kama maigizo, umeona? Kwa hiyo lengo langu mimi pia yani kuelimisha pia jamii, umeona? Kwa hiyo nisaidie namba yake, mimi nitazungumza naye kawaida tu kwa lengo tu la kuelimisha jamii kaka.
Ah, nimekuelewa, ila mi haya mambo hayatanii bwana, sio masuala ya kutaniana.
Sawa bana kaka. Hamna shida kaka, hata sitani. Kwa hiyo wewe sasa hivi na yule demo mjawasiliana.
Ah, kaniambia ni mwache bwana afanye mambo yake, kwa sababu anatumia meseji za ajabu ajabu. Unajua sasa si watoto wa kiume, alafu tuna kesho tukisema uanze kujibishana na watoto wa kike, ndo unapata hasira, unaenda kufanya mambo ambayo sio ya ajabu.
Ah,
Kwa hivyo niambia bwana, nimwache, nimemharibia maisha, nimemkosesha ndoto zake. Ndoto zake nilikuwa amiliki magari hivyo, si mkali.
sasa umesikia kaka?
Mm.
Yule tajiri wakati anatutuma alituambiaga kwamba kuna kipindi yule demu alishika mimba.
Mm.
Umeona? Akasema katika kumpelekea hii zawadi ya gari ni pia kumshukuru kipindi kile ambacho dada alishika mimba. Lakini akasema kwa bahati mbaya hiyo mimba iliharibika baada ya kama miezi mitatu sijui minne ikaharibika. Sasa yeye akasemaga kwamba ile mimba alikuwa na uhakika ni mimba yake na ni sasa nitaka kujua labda wewe ulikuwa unajua hizo taarifa ya mimba na ulikuwa unajua kwamba mimba ni ya jamaa au ya kwako wewe. Kaka,
Eh,
nasema hivi,
yaani nataka kuniambie kwamba hata taarifa za mimba yule jamaa alikuwa nazo, anazijua.
alikuwa nazo na akaniambia ile mimba ilikuwa ni mimba yake na alifurahia sana wakati yule demu anamwambia ana mimba kwa sababu huyu jamaa si mzee, alafu mbaya zaidi yeye kwa mke wake wana mtoto mmoja. Kwa hiyo baadaye baada ya miezi mitatu sijui minne ile mimba ikaharibika. Sasa nikataka kujua na wewe kama unazo tu taarifa na ulikuwa unajua kama mimba ni ya yule jamaa.
Alikuthibitishia kabisa, yule mzee alikuthibitishia kwamba mimba ya kwake.
Ah, hakunithibitishia ila aliniambia kwa sababu hakuthibitisha mimba ya nani si mama wa mtoto. Kwa hiyo nikataka nijue kama na wewe labda uliambiwa kuhusu hiyo mimba na unajua kama nilikuwa ni yako pia, nitaka nijue.
Ah,
Kaka,
eh,
mbona kama unastaki?
ah,
Ndio maana nisema mimi nilikupigia kwa nia njema ya kuongea ili tuone tunasaidianaje kwenye hili kwa sababu limeshatokea. Umeona, na wewe mimi ni kijana mwenzangu. Ulikuwa unajua kuhusiana na hizo taarifa za ujauzito wa yule dada ambao uliharibika?
eh, nilikuwa nakifahamu
Ni ujauzito wako au wa yule jamaa?
hapo na shida cha kujibu kwa sababu mimi nilikuwa ninachokifahamu kwamba ni mimba ya kwangu na mimba ilitoka bahati mbaya. Sasa na hivyo vitu vilikuwa ni vya private. Mimi sijawahi kuyadiscuss familia yangu, sijawahi kusimulia ndugu yangu, sijawahi kumsimulia mtu yote. Ni vitu kwamba ilitokea issue ikatokea, unamwambia tu mtu sio kazi mimba, lakini sasa mpaka huyo anakuja kujua, yaani wanawake
Kaka, umesikia?
eh,
Naomba basi unitumie nani namba ya huyo dada afu mimi nitakucheki tutaongea vizuri baadaye.
lakini vitu vingine
Ah, usilie kaka, usilie, hamna. Usiwe hivyo mwanaume, kaza, jitahidi kukaza kaka, mambo ya kawaida hayo.
eh, biza
Umesikia kaka? Kaka, usilie kaka. Wewe nitumie hiyo namba afu mimi nao tutaongea fresh kaka. Umesikia? Maana mimi nili lengo la kukupigia ni watu wengi walikuwa wanasema labda wewe umetumwa tu kuja kuharibu pale, labda yule dada kweli hakujui.
Mtu anakutubaje bro? Yaani mtu.
Basi kaka.